1984. Mswada ule kwa taarifa tulizonazo nadhani kibunge na Hansard inaweza ikasaidia kwamba haukuridhiwa kirahisi na wabunge kwa sababu watu baadhi ya watu walikuwa na mawazo kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kisigawanywe, kwamba kama serikali inataka kuanzisha chuo kipya basi itafute eneo ijenge majengo mengine, lakini haya yaliyo Morogoro yaendelee kuwa sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yes, kwa hiyo wakati ule waziri wa elimu alikuwa marehemu Mzee Kikwete na waziri mkuu alikuwa ni Yahaya Sokoine. Kwa hiyo ilibidi bunge lisimame, waziri mkuu na waziri wa elimu wakafanya consultation.
Afanye consultation.
Hapa chuo kilikuwa kimetuma walimu watatu kwenda kutoa.
Kwenda kuwakilisha kule.
Kwa hiyo baada ya kufanya ile consultation, walivyorudi waziri mkuu akatoa hotuba ambayo iliwaridhisha wabunge. Kwa hiyo wakaridhia kwamba chuo kipya kizaliwe na jina lake kilikuwa kinaitwa Chuo Kikuu cha Morogoro cha Kilimo.
Kuanzishwa.
Kwa hiyo baada ya huu mswada kupita, bunge wakaenda kwenye recess ya mchana, na jioni waziri mkuu akatoa hotuba ya kuahirisha bunge. Kwa hiyo mswada wa kuanzisha chuo hiki ulikuwa ndio mswada wa mwisho siku hiyo. Na siku iliyofuata ambayo ilikuwa tarehe 12 ya mwezi, wakati waziri mkuu anarudi Dar es Salaam, ndio akapata ajali na mauti ya kufa. Hiyo ilikuwa tarehe 12. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasimamia uanzilishi wa hiki chuo, kwa kuzingatia mchango mkubwa sana aliyokuwa jana yake ameutoa kwenye uanzishwaji wa hiki chuo, ndio akapeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais kumuomba kwamba tunaomba jina la chuo chetu libadilishwe kutoka Chuo Kikuu cha Morogoro cha Kilimo kiwe Chuo Kikuu cha Sokoine.
Bungeni. Cha kilimo.
Kwenye kale ka safe pale tunaweka vitu vya chuo, kuna barua Mwalimu Nyerere aliandika kwenye barua aliyopeleka kwamba ameridhia. Kwa hiyo lilivyokombini bunge la mwezi wa 7 la budget, ndio wakarudisha kwenye ule mswada wa Miscellaneous Amendment, na hiyo ikapelekwa.
Ya jina sasa.
Kwa hiyo jina la chuo hiki likabadilishwa kisheria kuwa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Na tarehe 26 Septemba Mwalimu Nyerere akaja hapa kukizindua rasmi. Mheshimiwa Waziri, nitakupa nakala ya hotuba. Kuna hotuba aliyotoa Mwalimu hapa ambavyo alitaka chuo hiki kiwe. Tumeshaitengeneza tu vitabu tudogo hivi tunaonekana, nitakupa kitabu kamoja. Kwa hiyo chuo hiki kikaanza rasmi hiyo mwaka 84. Kilikuwa na wanafunzi takriban 400 na digrii 3, hiyo ya kilimo, msitu na tiba ya wanyama ya veterinary. Lakini kuanzia pale mpaka leo chuo chetu kimekuwa. Sasa hivi tuna shahada za kwanza seme 40 kutoka zile tulizoanza nazo, lakini tumepanuka, tunafundisha umahiri au masters karibu kwenye kila eneo tunalofundisha.
Oh.
Tunafundisha PhD karibu kwenye kila eneo, lakini tuna certificate mbili tu, certificate ya mambo ya information technology na mambo ya library, lakini tuna certificate ambayo tuko kwenye campus yetu mpya iliyo Katavi, tunafundisha mambo ya professional hunting na tour guiding na diploma tunazo kadhaa. Na kwa sasa chuo chetu tuna wanafunzi 15,000 kwa ujumla wao, 15,200.
Nimefanya ziara kwenye chuo hiki kikuu kipekee kabisa kwa ajili ya kuona chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo kinaweza kikatoa nini kwa upande wa sekta ya mifugo ili kutusaidia kufikia lengo ambalo vijana wetu, serikali yetu inataka pia kulifikia la ajira kwa vijana. Kwa hiyo tumefika hapa, tumekutana na mkuu wa chuo, tumetembelea kituo cha kuatamia vijana wanaofanya shughuli za kilimo cha mazao mbalimbali, hasa kilimo cha mazao ya mboga mboga. Tumekutana nao Hawa ni vijana ambao wanakaa kwenye kituo hiki kwa muda wa miezi 9 mpaka 12. Hawa wanapokaa hapa wanajifunza namna bora ya kuzalisha mazao ya kilimo na hatimaye kuyaingiza kwenye mnyororo wa thamani, yani kuyatoa hapo kuyapeleka kwenye kusindika, lakini baadaye kuyapeleka kwenye soko, yani kuyauza. Vijana hawa baada ya miezi 9 wanahitimu, wanaondoka, wanaenda kuanza shughuli zao, kila mmoja eneo lake. Kwa tumekutana nao, tumeonana nao na tumeona shughuli zao, tumeona kazi zao wanazozifanya, na baadhi ya kazi zao sisi tumefaidika nazo kwa sababu kuna tayari bidhaa ambazo wameshazalisha tumezinunua. Hiyo ni funzo tulilopata kutoka kwenye kituo hiki atamizi cha vijana ni kwamba sisi pia kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunaweza kuchukua modo hii ya kituo atamizi katika swala la mifugo na hata katika swala la uvuvi. Pamoja na mimi tumeambatana na wataalamu, mkurugenzi wa mafunzo na mkurugenzi wa vyuo vyetu vya LITA, ili kwamba tuweze kuchukua mafunzo kutoka kwenye kituo hiki tuweze kwenda kukifanyia kazi kwa upande wetu, hasa kwa upande wa mifugo. Kwa upande wa mifugo tumeona kwamba tunaweza kuwa na vituo hivi kadhaa kwenye maeneo mbalimbali, na sisi kwa kuanzia tumefikiria tuwe na vituo 8 vitakavyochukua wahitimu wa elimu wa ngazi mbalimbali 240 ambao tutawaweka kwenye vituo hivi 8, na wao tutakaa nao kwa muda wa miezi hiyo 6, 9 hata 12, kutegemea na namna ambavyo wanachukua mafunzo na uzoefu wa kazi yenyewe, hasa hii ya kufuga. Kwa sababu kituo tulichokiona ni atamizi kwa ajili ya mazao, lakini sisi vituo tunavyovianzisha ni atamizi kwa ajili ya ufugaji wenye tija na ufugaji wa kibiashara. Kwa hiyo tumechukua na tumeshatengeneza mwongozo ambao tulihitaji sasa, baada ya kuona kituo atamizi cha mazao kinavyofanya kazi, tuweze kuboresha ule wa vituo atamizi vya mifugo, ili pia tuweze kuchukua uzoefu tuliopata hapa na kuweza kuufanyia kazi kwa.